Pesa zenu nyie mnaovuja jasho, unahangaika na bodaboda, unashona nguo, leo zimegeuka zimekuwa za Samia, na mnapiga makofi, mnaona ni hali ya kawaida. Tuna wajibu wa kuufanya. Kama tumeishi kimaskini, tuna wajibu wa kuwapigania watoto hao warithi nchi nzuri ambayo itawategemea, itawapa wanachokihitaji. Tuna wajibu huo. Ndugu zangu watu wa Temeke, tuna wajibu huo. Sisi tumejitoa, tuko mbele. Lissu ni mwanasheria, mimi nimekuwa mbunge. Nikitaka kuwa mbunge hata kesho, nikienda CCM nakuwa mbunge, haki ya Mungu nakuwa mbunge na nitakuwa waziri hata kesho nikitaka. Lakini tumeamua kukataa ili tusaidiane kubadilisha nchi hii. Inawezekana. Tunahitaji mfumo ambao hauna upendo. Haiwezekani leo tunakwenda kucheza Simba na Yanga alafu refari Manara. Unategemea nini? Tunachohitaji ni mfumo usiokuwa na upendeleo kwa yoyote. Simba walipoenda uwanjani wakanyimwa kufanya mazoezi, walifanya nini? Si waligoma? Wakasema no reforms, no election. Ndicho walichosema Simba. Ndicho walichosema Simba. Na si serikali, si wameitana kusuluhisha ili mpira uchezwe free and fair. Na sisi Chadema ndio tunachosema no reforms, no election. Tume iwe huru, iwe na haki, ipigwe dakika 90, Lissu asimame hapa na Samia asimame hapa. Haki ya Mungu saa 12 watakuwa nyumbani. Saa 12 asubuhi. 12 asubuhi atakuwa nyumbani. Nasema uongo? Nasema uongo? Ndugu zangu vijana, maisha haya hayatajibadilisha. Kenya imebadilishwa na vijana. Pigania destiny yako. Umaskini hauzoeleki. Umaskini sio kitu kizuri. Umaskini ni kitu kibaya. Jiulize, uende hospitali, baba yako anaweza kutibiwa akapona, anakufa kwa sababu hauna fedha. Inakuwaje tuna nchi ambayo afisa elimu analipwa mshahara na serikali, anapewa gari na serikali, anaishi kwenye nyumba ya serikali ili asimamie ubora wa elimu ya mtoto wako, alafu yeye hawezi kusomesha mtoto wake kwenye hiyo shule anayoisimamia? Hivi unaelewa maana yake? Alafu anakuja kukuambia wewe wa Temeke kwamba hiyo ni shule nzuri, somesha mtoto wako, lakini yeye mtoto wake hataki asome kwenye hiyo shule nzuri. Biblia inasema hata waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Na inauliza hivi, nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Inasema huyo mtu hayupo. Na nyie kwa wale Waislamu, Mtume Muhammad anatuambia ukiona jambo baya liondoe. Tuna wajibu mikononi mwetu wa kubadilisha hali hii. Tuna nchi ya kujenga, na hatujaja kwenu kuambia tuwekeni sisi madarakani. Tunahitaji mfumo ambao kura yako itaheshimika. Hebu fikiria hivi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amezungumza kwenye TV, mimi sisemi, mlimsikia, kwamba kuna siku mama mmoja ameenda hospitali anataka kujifungua. Hospitali wamemwambia lete mkasi sio na wembe na gloves. Akamwambia baba sina. Akampigia mkuu wa mkoa anaomba msaada. Mkuu wa mkoa anasema, akamwambia nenda nyumbani, mume wako akakufanyia operation. Nasema mimi, hamkumsikia kwamba mimba imemfika mama wa Kitanzania anataka kukileta kiumbe duniani, ni swala la kufa na kupona. Mkuu wa mkoa anamwambia nenda mume wako akakufanyia operation. Huyu mkuu wa mkoa amekula, ameshiba, amekaa kwenye gari ambayo wewe unauza vitumbua, unalipa kodi. Ameona yeye ni muhimu kuliko wewe, kwa sababu ya aina ya viongozi tulionao. Hatuwezi kuendelea na maisha haya. Alafu mshenzi eti juzi anakaa kwenye kikao anasema Heche ananizungumza mimi, anataka kunitishia mimi. Wewe Chalamila, Ukome. Mimi sio wa kutisha mimi. Mtishe mke wako nyumbani unayemlisha, sio mimi. Mimi nimezaliwa mara moja na nitakufa mara moja. Haya mambo tunayasema ndio yamemkamata Lissu, anamweka ndani kwa kesi ya uongo ya treason. Lissu hana uhaini anaosema. Lissu amesema tunataka mifumo bora ya uchaguzi. Kusema hivyo sio uhaini, na mimi nasema tutaasi dhidi ya mifumo mibovu hii mpaka tupate mifumo inayoweza kuwapa Watanzania maisha yao. Na mimi wanikamate wanipe kesi ya treason. Hatutatishwa katika nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, sio nchi ya kikundi cha watu. Tuko kwenye matatizo haya kwa sababu wananchi mmeamua kupuuza siasa. Tumekuja kuwaomba nyie msipuuze siasa, kwa sababu mtateseka mpaka arudi Mungu hapa. Mnategemea maisha yenu yatabadilika. Tusipopigania mabadiliko sisi wenyewe, tukachukua miziki ndio tukafanya priority, tukachukua Simba na Yanga tukafanya priority, hao watu watatutesa, hakuna siku watatuonea huruma.